Yo, welcome back to the channel. Welcome back to the channel, manze, ni Music Mojojojo hapa. Yeah, man. Man, hata mawords zimenitoka kwa kichwa. Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Man, you come subscribe, man. The fuck, nimesahau intro yangu. Anyway, let's get into the video. F an intro, man. If all of your Exray, man, it needs to be studied. Like, Exray fell off hard, man. Exray tanio. Najua hata kuna wasee wengi hapo kwa wenye wanawatch hii video wanashangaa, who the hell is Exray? Exray sana nani? Well, that means 2018 ulikuwa Raima ama lower than Raima, so hii wave ya Gengeton ilikupita. But just to give you a short recap, najua nyewe wenye mnajua Exray mko like, ah fuck man, sasa tunadai kusikia recap ya huyu msee nini, but hold on, hold on, the nigga was actually good, the nigga is actually talented. So time ya Boondocks, time ya Gengeton kulikuwa na imbogi ya 3 rappers inaitwa Boondocks Gang. Exray, Odi wa Murang'a na Maddox. Tulishaongelea Odi wa Murang'a na vile alikuwa anaibia Eris mangoma, but bado nilishasema Boondocks Gang na Exray specifically na Odi kwa Gengeton, definitely top 5 goats. Definitely. Kwanza Exray ningemweka number 2 after Seska. Number 1 na ningeweka Seska. Number 2 kwanza ni either Exray na Odi wa Murang'a. So hata top 3, leave alone top 5. Kwa Gengeton top 3. Those what, man. But Seska kona bars. Seska kona way more bars than Exray and Odi wa Murang'a combined. So either way, Exray is an artist mwenye niko na a lot of regard for. Like, ni mse mkali, ni mse ako na bars, anajua kuride hizi magengeton, anajua kuongelea mahaga, mangoma zao mingi zilikuwa kuhusu kunyonga Boondocks Gang. Sijui what the hell that was about, but hey, mangoma zao mingi tu sana zilikuwa kuhusu kunyonga, man. Like, damn. Na Exray ako na bibi, man. Odi wa Murang'a ako na watoi. So by the way, mbona mlikuwa mnatengeneza hizi anthems za kunyonga? Like, naweza tamani ku have a conversation na msa wa Boondocks Gang niwaulize historia ya hizi mangoma za kunyonga, man, because wase walikuwa wana go overboard, man. Damn. Like, walikuwa wanazidi hadi Arimis, hii mafuta ya nini, mafuta ya kukamua ng'ombe ikakuwa synonymous na jina ya Exray. Ukiona tu Arimis unaona tu Exray tu juu. Mavasi zake zote lazima ataje vile ako kwa choo na Arimis ana stretch hiyo nyani. Yeah, manze, Kenya has always been crazy. Hatujaanza kuchizi juzi. So anyway, so uko 2018, 2019 and early 2020 before close down ya pandemic, Boondocks Gang were big, big bro, big sana. Like, sidhani washaikuwa number 1 1. Sidhani because number 1 ilikuanga nini Ethic, alafu wakapass the nini to Sailors. But hata kama wako number 1, they were very big. Walikuwa among the top 3 biggest nini Gengeton groups in the country. Juu walikuwa wanapiga numbers. Like, ukienda kuangalia video yao nini page yao sahi wako na mamili mamili left, right and center, maniga. Like, this in short, Exray si artist mdogo, like ni jina bigi kwa wale wenye hawamjui. Wale wenye mnamjua, you know this already, mnajua the guy alikuwa mkali and he did everything right. Hiyo ndio kitu pia ingine inanishangazanga, the guy did everything right. Tunasemanga secret ya ngoma ni keep doing collabos, man, keep dropping music, endelea ku nini flood the industry na mangoma zako na eventually utamake. Exray did that, he did exactly that. Even after alikuwa amemake, akaendelea kujaza madoba nini nini nini. Ilifika mahali ukisikia mix ya Gengeton unaweza dhani ni album ya Exray, because that's just how much he was everywhere. Ali flood industry. Kwanza 2019 bro, nakwambia hakuna mix ungesikia bila kusikia Exray. Kwa tuseme mix iko na mangoma 10, at least 7 of them ziko na feature ya Exray. Tena to make it even worse, watu walikuwa wanamuona kama msee wa hook, so akipiga feature na yeye wanamwambia, ah, we piga hook, mimi nitapiga tu maverse. So unapata kwa mix ya mangoma mbao, 15 of them ni machorus za Exray, 17 of them zinahusu Exray, tatu tu ndio hazina Exray kabisa, na unaweza pata maybe ni Juu iko na feature ya Maddox ama Audio Murang'a. Like in short, kuflood industry, jamaa aliflood industry, aliflood industry sana. Like ilifika mahali jina yake iko kila mahali. Ocha man, travel kutoka naye hadi Ocha, unafika Ocha tu ukisikia kidole kiwajaba kidole kidole kila mahali man. Like it was looking like the nigga had a very bright, bright, bright future. Mi ungeniuliza back then ningekwambia, ah, huyu nigga ndiye anaenda kutake over hii shit because huyu nigga ni mkali na it seems anajua siri ya kuflood ngoma. But then what happened? Sijui nani aliwachocha, sijui nani aliwang'ora, akawa manipulate, wakasign record contract na Black Market. Niko sure hata wao sahii wanaona fuck, that was a stupid move. Wakirudishiwa hiyo time walikuwa nayo, wakirudishiwa back into 2018, I'm sure hawata sign hiyo contract. Like, yeah, Joface might even pull up to the comments and try to manipulate you guys into thinking Black Market Records are good. They are not, and he knows it, and all of you know it. Nyonya hamjui kuhusu record deals. Let me just give you a short explanation. A normal record deal enye ile ya kawaida yenye record label bado inakuexploit, but haikuexploit sana, inakwanga they take a percentage of your music rights, alafu wanakusaidia kuzimarket na kuzidistribute na kuziweka on streaming platforms nini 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 nini, ndio upate views na streams, alafu they take a cut of that, a big cut of course, because hao ndio wamefanya most of the work ya kudistribute, ya ku market and all that, which inakwanga uongo man. Nyi wote mnaweza, to be honest, kwanza kawe ni already uko famous, you don't need a label man. Auhitaji msee akusaidia kumarket, jina yako is way more than enough to market in itself. So kawe ni msanii manze, unafikiria kusign deal, don't sign, don't sign. Anyway, that's a normal record deal. Sasa hii ya nini, hii ya Black Market yenye kina Exray walisign inaitwa a 360 deal. A 360 deal, not only do they take a percentage of your music, a larger one, by the way, a larger one, they also take a percentage of everything else that you do as a person. In short, wewe kama Exray Taniua umewapatia hiyo jina, wewe umeacha kuwa Exray, umekuwa tuseme the name, his real name is Timothy, in just an example. Umerudi kwa Timo. Exray, it's no longer you, it's just a character that you play when you want to go to the studio, record music and shoot videos. Alafu kisha mada unarudi kwa Timo, because the moment you turn on that Exray persona, you don't belong to yourself again, you belong to the record label. Anything you gain by being Exray, unaweza enda ulipwe ad ya Safaricom, Black Market watakuja wachukue hiyo check. Nini Monster, Black Market watakuja wachukue hiyo check. Uflyishwe into a trip to Mombasa by some betting company, Mombasa, Mombasa, Black Market watakuja wachukue hiyo check. And that's just how the game goes. That's how a 360 deal works, and they have the right to do that. So basically wako, they're allowed to rob you. And furthermore, trust me, I was not pun not intended manze, like ilikuwa tunasema tu anyway, kuna wengine hata hiyo imewapita. But anyway, furthermore, apart from just taking large percentages of your music and your nini, your brand as an artist, kitu ingine pia wenye wanafanya ni they have the power kukwambia, drop leo, ngoma yako ita drop, acha to market Mbuzi Gang kwanza, to make sure Joface na Furthermore wako na hit. Wakishakuwa na hit tutakuweka hapo upige remix nao, alafu ndio udrop album yako. So their releases kept being pushed behind. Now ni Exray, ni mse alikuwa na flood industry na mangoma, all of a sudden saa ameacha kudrop, rarely anaonekana once once nini. All of a sudden akona this new guys wenye hatujai wasikia before, ati Joface and I Foolish. And Joface manze, I'm not hating on you my brother. Mi kuanga nimekutii kwanza, wewe najua utawatch hii video, ukuanga fan man. Salute man, pia mi ni fan though. I ain't gonna lie man, I ain't gonna back man. Mi husikianga ma Kenyan artists karibu wote when you sharp break into the mainstream na pia underground man. So yeah, Joface, big fan man, fan of a fan.
So anyway, that's how black market industry wakaanza ku F up Boondocks Gang, wakijaribu kuprioritize Joeface and I Foolish. Hiyo time Fathermoh atakuwa amekuja, Fathermoh alimchukua later on, but Mbuzi Gang ilikuwa Joeface and I Foolish, and like I've told you before, those two, they have some familial relationship to the person who owns the record label. So hao hawawezi fanyiwa vibaya, hao wanatreatiwa right all the time. They may not be famous and successful stars, but bado tu label itawatreat as such, itakuwa nice to them. Wakipata any big feature, hey, ni hao wawili ama hao watatu sai juu Fathermoh yuko, but Mbuzi Gang ndio wanapewa priority kwa hiyo record label because wako na familial ties to this guy. Kuna nepotism hapo inaendelea at a very high, high scale. And now you as an artist, when you umewekwa kwa hii record label, their focus is not on you. Your music career is no longer about you. It's more about making sure that Joeface and I Foolish become famous. So hata eventually kwa ile ngoma yenye ili blow up Mbuzi Gang, ile Ngeuswa Githomo, hiyo wenye walipata Fathermoh, finally walipata msee anaweza wapigia machorus mwenye sana make nini I Foolish na Joeface wako at least listenable to the Kenyan audience. Bado tu aliita Exray hapo, bado tu aka milk all the clout they can from this guy. Imefika point mse ana drop ngoma na featuring AJ and Lil Maina in one song na bado ina flop. Featuring AJ and Lil Maina, dude, natoa ngoma 2025 featuring AJ and Lil Maina in one song and in a flop. Bro, nakwambia msee anaweza kuja, msee hajai drop ngoma before, like jina mjui, msee tu an upcoming artist featuring AJ and Lil Maina, and they might get a million views, si ati nini. But since ni Exray, like watu tumechoka na yeye man, hata tutaki kusikia hiyo sauti nini nini nini. I flooded the industry so much, alafu akanyamaza, akatupatia time kurealize kumbe hii overflooding yake, it was quantity not quality. By the way, that's another point that I forgot to say, but I'm gonna double down on it anyway. By the way, not only did Exray overflood the industry, but time sasa Black Market walianza sasa kumhold back sasa after ameacha kudrop, ndio sasa tukigo back to his old songs tuna realize, but then ilifika mahali huyo jamaa akasubstitute quality for quantity. Imefika mahali sana toa tu mangoma tu for the sake of flooding the industry. Na sasa hapo ndio watu sasa wakaanza kuchoka na yeye. Ndio sasa imefika hii point wenye hata saa hii akijaribu kume comeback, naona hapa kuna ngoma featuring Scar Mkadinali, Big Mama, wapi flop. Kuna ingine featuring Ndovu Kuu and Mejja. Ushaona kitu imefosiwa hivyo man. Exray featuring Ndovu Kuu and Mejja, lakini wapi bado ina flop. Forgive me man, sifai kunywa soda before the nini, but fuck it. Kuna ingine featuring Lil Maina, Monica, 4K 1 year man. Wow. Wow. This is crazy man. This is very crazy. Featuring Mejja, 4K 1 year. Mejja bro. Damn. Oh, ndo inaona alitoa video ilifika M, but I still it's nice. Kumbe demu wake pia alipata ball. That is, akona ngoma inaitwa Cinderella. Oh, I didn't know that. Yeye na udemu wake. Ah, that's very good man, lakini it's still a flop. Flop, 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 flop. Like what the fuck manze? What else do you expect this nigga to do man? Like mi sielewi. Hii fall off ya huyu jamani ingine ili ni confuse kabisa. So nimejaribu kupeana hapo all the reasons why I think he flopped. But tebu we niambie kawe unaona ama ni hiyo sipangwingwi juu hiyo kitu pia iliboa watu na yeye ndiye alitake the majority of the nini fallout. Like after hiyo trend ishago, watu wameshaanza kuchoka nayo. Trio Mio na Ssaru walikuwa wame move on, so hiyo nini ikabaki kwa Exray. So watu wana relate to hiyo sipangwingwi na Exray na wanaboeka juu imekuwa one of those things that imekuwa overdone. Sasa hadi time yake ilipita, sasa hadi imeanza kubo. Man, there's many theories. Tunaweza kaa hapa to speculate forever on mbona Exray ali fall off.
Na ka fall off this hard. But ukweli itahusu Black Market. Tunajua Black Market hapo ndio alimchangia trajectory ya career. When Black Market came in, ndio output yake ya ngoma ikaanza kuwa very little. Output yake being very little, ikaforce the fans to go back to his old songs. And Gengetone, I think, si music yenye ina age vizuri. It's not just Exray mwenye ukigo back to his old songs utaona like, what the fuck was this guy saying? Like literally all Gengetone artists, ukigo back to the old songs utashanga like, huh? How the hell was I like in love with this kind of music and thought it was cool? But bro, anyway, man, Miss sijui nitasema nini, man. I really mess with Exray. I really hope he can make a comeback. Kila time naona Maddox suddenly amesober up, nafikiria inaenda kwa comeback, lakini wapi. Odi wa Murang'a, man, enda uibe ni nyingine ya Eris, mwingie hapo na Exray Studio, man. Mnaweza kuwa Boondocks Gang tu wawili, who cares, man? Like whatever it is, that Exray is actually talented, kinda. Hata toa hiyo kinda, he's actually talented, man. Ni mzee, I will give that to him. But hii fall off yake ilikuwa hard and mi na ilinipata out of nowhere. Bado nashtuka nikiona Exray featuring Lil Maina 1 year ago, 4K views, like what the F, man? Shit, hii ni wild sana, man. Music Mojojojo out.